Gani? Nimemkuta yule, akaniambia nimemkuta yule amefungwa miguu juu kichwa chini kwenye mti. Wameachwa uchi kabisa. Hawajavalishwa nguo hata moja, wanatandikwa. Wengine wamefungwa miguu na mikono, wamelazwa uwanjani hivi. Hao ambao wanataka wanachapwa waseme kwamba huyu mwingine ana historia gani. Yani walikuwa wanawachapa wale manyoka wengine kwamba semeni huyu historia yake ni vipi, wakawa wanaongea tu uongo kwa sababu ya yale maumivu ya fimbo. Ndio akamsahau muda wa saa 10 naelezwa, nikaambiwa ameomba maji apewi, mpaka akaja kupewa maji saa 10. Yani muda huo anataka kukimbia, anatafuta hata apate kitu chochote cha kupita aweze kunywa. Wakamkuta matope yamefika hukumu mguuni hivi. Wakanyosha mikono juu, wakaendelea kumchapa, wakamwambia una kitu umekufa huko, wanamchapa zaidi ya 10 na walikuwa wengi huko Korongo, maana wamekamata vitoto vingi hapa mtaani. Wamesema mara walimchukua wakampeleka. Wakasema kuna gari lilikuja. Huyo Paulo ndo ananieleza. Hakujua hilo gari ni la namna gani lilokuja kumchukua, likambeba binafsi, la mtu binafsi. Hawajaniambia, hajanieleza, maana na yeye alikuwa na hali mbaya huyo Paulo. Kwa na hali mbaya, hawezi kuzungumza, anatetemeka sana, hawezi hata kukaa. Hata mkienda kuona hivyo mahindi aliyoyavuna magunzi, si yanakuaga magunzi, mkiyaona hapo hamna hata yafiki hata hiyo baba anasema yameibiwa gunia, hamna kitu. Mahindi ni hata yajai hata ndoo kubwa.
Madam, yes. Karibu kwa majina na ni nani kwa familia.
Mimi kwa majina naitwa Elrema Matayo Mbise, ni mwenyekiti wa jamii ya Kwameriki.
Sauti kidogo ehe.
Kwa hiyo taarifa nilipopokea leo, nimepigiwa simu saa 3 asubuhi na Baba Bena au Baba Bena au kwa jina lingine Lazaro Edward Nasinda. Na baada ya kunipigia simu akaniambia kuna kijana mjomba wake kwamba jana amepelekwa na vijana hao wa
Rika gani?
rika hili la Kilovio, na baadaye wakampeleka porini wakiwa na upelelezi kuhusu habari ya wizi ambao umetokea wa mahindi, ambao mahindi yaliyoibiwa. Wamesema kwamba kuna kijana wa jirani wa eneo hili anayeitwa Samuel kwamba ameibiwa mahindi, na kupelekea basi naye kuja na mwenyekiti wa kitongoji mahali hapa kwa wabibi na kumchukua huyo kijana ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye anaitwa Wile na kwenda naye. Na baadaye walipofika porini walichukuliwa na wengine wa majirani wakapelekwa wote kwa pamoja. Na walipofika huko porini basi walianza kuchapwa kulingana na taratibu za kwetu. Vijana unapokuwa umesikia wamechukuliwa na vijana na kupelekwa porini, lazima waning'inizwe juu na kuanza kuchapwa wakiwa juu.
Wakiwa wamevaa nguo ama
Lazima wafuliwe nguo.
zote?
Wanafuliwa nguo ili kiboko kiweze kuingia vizuri, na wanachapwa kwa mfumo ule ule. Na saa nyingine kuna vitu vingine tu, saa nyingine ni kwamba huwezi ukavitolea tu ushahidi kwamba labda kuna njia zingine ambazo labda wanaweza wakamfanyia mtu anapokuwa yuko katika yale mazingira. Lakini hasa ninachoweza kuzungumza ni habari ya kiboko. Na vile viboko saa nyingine vinaweza vikapewa mtu ambayo sio maalum kwa kuchapa. Inawezekana mtu ana bifu na wewe, anakuaga na bifu na wewe, inapofikia pale anaweza akapewa kiboko na akachapa sehemu ambayo sio. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira nafikiri kwamba walipoenda kuchapwa, nilipomuuliza mwenyekiti wa kitongoji aliniambia kwamba Wile alipochapwa viboko vile ilifikia mahali akasema naomba maji. Na aliposema kwamba naomba maji, alienda kupewa maji, lakini baada ya kunywa yale maji ndio alikata roho. Na baada ya kukata roho wale wengine walikimbia. Walikimbia wote, na mwenyekiti wa kitongoji akaniambia kwamba walibakia tu vijana wawili. Na walipobakia wale vijana wawili, sasa alipokuja pale akatafuta taratibu za kumtafuta mwenyekiti wa kijiji.
Kaniambia alienda kwa mwenyekiti wa kijiji lakini hakumkuta nyumbani. Ndipo aliporudi akafanya utaratibu wa kumchukua marehemu na kumpeleka mochwari. Lakini nilimuuliza kwamba wewe ni nani upeleke marehemu wa watu tayari wakati ameshanudhurika na kifo, na wewe ni nani? Kwa sababu anayepaswa kumchukua marehemu tukio linapotokea kama hilo ni polisi. Kaniambia niliona kwamba muda wa polisi kwa muda ule ungekuwa ni shida kuwapata. Nikamwambia polisi wanakaa online muda wote. Kwa hiyo ina maana kusema kwamba polisi muda wao ulikuwa umekwisha, unasema isivyo. Kaniambia basi mimi kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa, ni mtu wa Mungu, niliona nifanye hivyo. Kwa hiyo baada ya yale maelezo mimi nilikatiza tu, na baadaye nikawasiliana na washili wakoo Mzee Franaeli Mbise, Kikayo Mbise kutoka Kikatiti, na mshili mwingine huku Ngwansio, na wakanipa tu maelekezo kwamba cha msingi ni taarifa iende kwenye kituo cha polisi na utaratibu wa kisheria ufanyike. Na nashukuru kwamba ule utaratibu umefanyika, na ndio maana nimesikia kwamba kuna gari la polisi limefuatilia marehemu kule Kibong'oto, na gari lingine likaja kutafuta wale ambao walifanya hayo mauaji, na baadhi yao wamepatikana, lakini wengine bado wanaendelea kutafutwa. Kwa hiyo ndio maelezo yangu hayo.
Hospitali ya Kibong'oto ni ipi?
Ina hospitali ya rufaa ya Kibong'oto ile ambayo inahusikaga na ugonjwa wa TB iko Siha.
Ni iko wapi?
Iko
Na
Na yani
Kala watu.
walikuwa wangapi?
kwa nini waliamua kumpeleka Siha na sio kupeleka ukanda huo?
Waliamua tu kupeleka hivyo kwa sababu si ile nanisa ili kupoteza ushahidi, kwa sababu wangempeleka huko angeulizwa chanzo cha kifo cha mliyemleta hapa ni nini. Kwa hiyo ina maana wakapoteza, kwa sababu ukimpeleka kule hakuna kuulizwa, kwa sababu ile ni hospitali kubwa, haina mahojiano mengi. Unaweza tu ukasema kwamba mtu alikuwa ni mgonjwa na tumemleta tu. Kwa hiyo ndio maana yao kumpeleka huko mbali.
Kwa kule alipokelewa
Alipokelewa kabisa.
Na idadi ya vijana waliokuwa na mchapa walikuwa wangapi na waliokamatwa ni wangapi?
Vijana ambao nimesikia kama ni watatu, kama sijakosea, watatu watano.
watano.
Watano. Na
Watano wamekamatwa watatu,
Hao sio waliopigwa,
waliopigwa
Waliokuwa wanapigwa ni wangapi?
waliopigwa ni watano,
ni watano, si watano Ni watano.
waliokuwa wanapiga.
walikuwa wanapiga.
Waliokuwa wanapiga, unajua ile idadi ya wanaopiga wanakuwa ni wengi, kwa sababu wale sina mashabiki wanakuwepo, lakini kuna kuwepo rasmi wale viongozi ambao wanakuwa wameshateuliwa kwa ajili ya kazi ile, ambao ni viongozi wa rika.
Kwa hiyo kwa maelezo haya, mwenyekiti wa kitongoji na wa kijiji walikuwa sehemu ya tukio.
Kwa sababu aliyemchukua nani marehemu ni mwenyekiti wa kitongoji, akakabidhi wale vijana. Na ndio maana serikali imeamua kuchukulia wale wote mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji kwamba ni sehemu ya wauaji. Ndio maana wamechukuliwa kwenda kutoa ushahidi.
Washile wanasemaje?
Washili wao ni kwamba wanasubiri kwamba kinachoendelea nini baada ya serikali, kwa sababu taratibu za kwetu za Kimeru ni kwamba kama kuna mtu anayefahamu kwamba yeye amehusika katika lile tukio, kwa mfano kwenye habari zile, kwa mfano huyo ambaye alikuwa ni anasema kwamba mahindi yake ameibiwa, kwa sababu si ndio ulikuwa ni mwanzo, yeye ndiye mlalamikaji, kupelekea mwenyekiti wa kitongoji aje amchukue kijana wetu na kumpeleka kwenye hilo kundi la hao viongozi. Yeye ndiye mwenyewe ataangalia kwamba yeye tayari tunamhesabu kama ndiye muuaji wa kijana wetu, na yeye anapaswa sasa viongozi wale wa ukoo kutoka kwa huyo kijana Samueli na kutoka kwa ndugu yetu Mbise hapa, wale kuo sasa ndio wanaweza wakatengeneza mazingira kwamba sisi kwenye upande wa ukoo unasemaje, kwa sababu serikali kama serikali itafanya kulingana na utaratibu wao, lakini sisi lile bado linabaki kwenye viongozi wa Washili.
Msimamo wa familia katika hili ni upi mpaka sasa hivi?
Msimamo wa familia kama sisi hapa ni kwamba hatujafahamu kwamba nini kimetokea. Tunasubiri tupate taarifa. Na tutakapopata taarifa sasa ndio tunaweza tukauliza swali kwamba ilikuwaje, ikaendelea nini.
Aha.
Lakini sasa hivi tuko tu kwenye upelelezi na tunasikiliza serikali imefanya nini na imefikia wapi, na sisi tujue kwamba tunaambiwa nini au tunasema nini.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.